Alihi wa sahbihi wasallam. Maswali matatu insha Allah, maswali matatu. Naam.
Ikiwa sasa ametaka msamaha, mfano wewe umemsamehe, lakini amekataa, hukumu yake itakuwa?
Kuliko utete na mtu, yani wewe umemwomba msamaha mwenzako ambao umekosana na yeye, yeye akakataa, dhambi inarudi kwake. Wewe jukumu lako ushatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madamu ulitaka msamaha. Na Mtume asema wa khairuhum alladhi yabda'u sahibahu bisalam, bora ya wale wanaokosana ni yule ambaye kwamba anamwanzishia mwenzake salamu. Kwa hivyo wewe ukamwendea mara kadhaa nyumbani kwake, kila mkionana unamsalimia, yeye hataki, basi wewe huna dhambi kwa Mwenyezi Mungu, ushatoka kwenye jukumu, yeye ndio atabaki na dhambi yako. Naam. Naam.
Kuna wengine wanakusudi. Kwa mfano, mtu amekufanyia jambo baya na wewe ukanyamaza. Wakati umenyamaza, anaendelea tu kusudi kusudi, yani mpaka aone hasira zako. Unatakikana ufanyeje?
Yaani kuna watu wengine wanakujaribu imani yako, anakuchokoza anakuchokoza, si ndio vile alivyouliza? Yaani yeye anakufanyia kusudi ili akuone wewe utakuwa vipi. Hasa kama ni jirani, wewe unafaa umfanyie subra ule jirani, na ikiwezekana ile mashtaka upeleke mbele, kama kuna mashehe, kama kuna wazee, yani uwe na ushahidi katika yale ambayo anakufanyia. Sawa bwana, huyu mtu kila siku ananifanyia jambo hili, kila siku na mimi namfanyia subra, ananifanyia kusudi, ananifanyia makruhu. Wewe kuwa na subra juu yake. Na hapa nakumbuka kisa cha huyo jirani ambaye kwamba alikuwa akimuudhi sana jirani yake. Ule jirani akawa anammezea, anamfanyia subra, lakini anaendelea anamwekea uchafu kwenye barabara yake, anafanya hili, anafanya lile. Basi siku moja ule jirani alikuja, alichukua vyombo vyake akaweka barabarani, kati ya barabara watu wanapita, yeye akaweka vyombo vyake vyote. Ikawa kila mtu akipita anauliza nini, anamwambia jirani yangu ndio ananiudhi, nimeshindwa kukaa. Ikawa watu wote wakawa wanamlani ule mtu, kila anayepita anamlani, ni jirani gani huyu, ni mtu gani huyu, kila anayepita anamlani. Yule bwana alipoona hivyo kwamba watu wote wanamtukana na wanamlani na wanamsema vibaya, akaona haya, akaenda kuomba msamaha, akamwambia kuanzia leo sitakuudhi tena jirani yangu. Wakarudi wakaishi vizuri. Kwa hivyo wewe nenda kwa watu majirani wenzako wengine na wazee na maulama, ukae kuhusu huyu mtu, labda akiambiwa atajirekebisha, lakini wewe fanya subra na yeye. Sawa? Mwenyezi Mungu anapenda wanaofanya subra inshallah. Naam.
Ustadh, kuna mtu anauliza,
Swali
Naam.
anasema kama kuna mtu amekukosea na amekufa itakuwaje?
Kuna ndugu yetu hapa,
Anasema kama kuna mtu amekukosea na amekufa itakuwaje?
ndugu yetu anauliza kama kuna mtu amekukosea na amekufa, yani amekukosea kabla hamjasameheana, bila shaka ni hivyo, wamekosana au yeye amemkosea mwenzake lakini hawajasameheana, na mtu ametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile dhambi aliyokufa nayo atakwenda kuhesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sio si kila mtu atakwenda kupewa kitabu chake. Kuna wale watapewa vitabu upande wa kulia na wengine watapewa kwa upande wa kushoto. Sasa huyu katika jumla ya makosa aliyofanya ambayo kwamba yashaandikwa katika daftari lake ni ile kosa la kwamba amemkosea mwenzake na hajamuomba msamaha na amekufa kwa mbele ya Mwenyezi Mungu na wala hafufuki tena, si ndio? Mtu amekufa. Kwa hivyo huyu kosa lake lile litakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe msamehe. Wewe ambao uko duniani msamehe na umfanyie dua, hasa pengine kwa ule msamaha wako ambao utampatia Mwenyezi Mungu atamjalia usahali kesho kiyama. Naam. Swali lingine.
Swali la mwisho pengine. Katika mazungumzo mara ya kwanza tukianza, nimesikia kuwa Mungu anapenda watu watatu. Moja ambayo swali langu linajenga hapo ni kuwa Umesema Mungu tujiepushe na watu ambao hawaelewi, na katika muktadha wa maeneo yetu watu wengi hawaelewi.
Naam.
Mfano watu hawaelewi, na mwisho huku ukatupatia kuwa Mtume, kuna mtu amemshika hapa akawa ni mtu haelewi, lakini Mtume akamsikiza.
Sallallahu. Ndio.
So sisi tukijiepusha na wao wataelewa vipi wao?
Tayib, nishakupata swali. Hii kisa hii ambayo umeuliza ilitokea wakati wa Saidina Umar. Wakati wa Saidina Umar kuna bwana mmoja alimkasirisha Umar radhiallahu anhu, na yeye alikuwa ni mtawala, khalifa. Saidina Umar akakasirika, akataka kumtandika ule mtu, lakini yuko bwana mmoja katika masahaba, namsahau jina lake, alikuja akamsomea hii aya Saidina Umar, khudh al-afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin, samehe na khudh al-afwa wa'mur bil urfi, na usamehe, yani na uamrishe mwema na uwasamehe watu wasioelewa. Watu wasioelewa, yani haina maana kuelewa dini, hawaelewi cheo cha mtu. Kwa mfano wewe, kuna mtu kwako wewe ni mtu aziz, unamheshimu wewe, lakini mtu mwingine hamtambui ule. Sasa wewe atakana mtu ambaye kwamba hakutambui, haelewi cheo chako, wewe achana naye. Ndio maana yake hiyo, waarid anil jahilin. Sasa yule jamaa ambaye kwamba alikuja kumshika koo Mtume, yani kala Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshika kola, si ndio? Na akamfinya na kile kishali. Kuna mtu ambaye hamtambui heshima ya Mtume. Watu wote wanajua Mtume ni nani, lakini yeye ni katika wale jahilin. Yeye hamjui Mtume ni nani. Yeye anamjua babake tu, labda ndio mtu mkubwa kwa hii dunia, anamheshimu babake, lakini Mtume ameshindwa, ilikuwa hamjui, ni katika majahili. Ndio maana yake hiyo. Mtu ambaye kwamba hatambui cheo chako, amekukosea heshima, wewe achana naye. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina mimi naitwa Hussein. Niko na swali kidogo iko kando na hii mada tuko naye hapo, ila swali langu linahusu kuhusu mambo ya jeneza.
Jeneza.
Nilikuwa ningependa nijue zaidi na pia umma wajue zaidi katika kuswalia marhum, akiwa mwanamke huwa anawekwa aje na akiwa mwanamume pia anawekwa aje?
Shukran. Nafikiri swala la ndugu yetu iko wazi. Tunaposoma katika vitabu vya fiqhi, jeneza likiletwa au ile maiti akiletwa, mwanamume anaelekezwa wapi na mwanamke anaelekezwa wapi kichwa chake? Na kisa hiki kilitokea wakati wa Saidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anas katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas aliletewa jeneza mbili. Jeneza moja ni ya kiume, nyingine ni ya kike. Ile jeneza ya kwanza ya mwanamume, Saidina Anas akasimama kwenye kichwa chake, sehemu kubwa ya maiti ikabakia upande wa mashariki. Ina maana kwamba kichwa kilikuwa kiko wapi? Upande wa magharibi. Akaulizwa Abu Hamza, akasema mimi hivi nilivyofanya ndio sunna na nimemuona Mtume akifanya hivi. Kwa hivyo maiti mwanamume kichwa chake kinafaa kielekezwe magharibi, na yule anayemsalia asimame kwenye kichwa chake. Sawa. Kwa hivyo mwili wa maiti utakuwa unabaki upande gani wa ule imamu? Upande wa kushoto, sio? Upande wa mashariki. Akaletewa na jeneza ya pili, kichwa akakielekeza huku. Wapi? Mashariki, na akaja akasimama kwenye kiuno. Kwa hivyo imamu anafaa asimame kwenye kiuno cha ya maiti wa kike, anasimama kwenye kiuno. Alipoulizwa akasema hii ndio sunna ambayo niliona kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kutoka katika khilaf, maiti akielekezwa sehemu yoyote kichwa chake sawa, inasihi, na bora kuelekezwa mashariki wote, sawa. Na ndio maana utaona sehemu nyingine ukienda unaambiwa maiti ya kiume kichwa kielekezwe.